Daudi lilienda kupiga kwenye kipaji cha uso, lilienda kupiga kichwani, kwa sababu nataka nikugeuze kwanza, kwa sababu once I target your head, I change your story. Hivi nakumbuka habari ya mwanamke mmoja anaitwa Delila. Alipouliza asili ya nguvu, Samsoni alimwambia nguvu zake ziko kwenye miguu, ziko kwenye kichwa, ziko kichwani. Sasa hapa Biblia inasema wazi ya kuwa mstari ule 49, Daudi akatia mkono wake mfukoni akatoa humo jiwe moja. Jiwe moja. Adui hahitaji silaha nyingi sana kushambulia. Akishapata eneo kwenye kapaji kako ka uso, akipiga tu shambulizi moja kwenye ufahamu wako karibu. Akianza tu mtu kukuletea umbea kuhusu mme wako, hivi mme wako namwamini sana, haya mwenzetu umeolewa na malaika. Hapo hapo utaanza kumwekea mme wako question mark. Akichelewa kurudi, ulikuwa wapi? Hisia zimetengenezwa na jiwe uliotupiwa kwenye akili. Mwambie jirani yako, umetupiwa nini kwenye kichwa chako? You can't worship God. Hauwezi kumwabudu Mungu kama kichwa chako is frustrated. Kichwa chako kiko confused, kiko depressed. Umechanganya umo mambo kibao kwenye kichwa chako. Na ndio maana hata ukipiga magoti hivi kuomba, unaombea kitu fulani, unashangaa unawaza kitu kingine. Because enemy target your mind. Roho yako imejitoa, nataka nifunge siku tatu, na unafunga kweli, unaomba, lakini hakupi utulivu wa akili katika maombi yako. Kitu ambacho watu wengi hawakiombeagi ni kuombea akili zao. Kumbe akili ni mtaji wa kwanza wa ibada na mtaji wa maombi. Kama akili haina utulivu, ibada haitakuwa na utulivu. Utashangaa umeenda kwenye kuomba hadi jua linazama, ukijiuliza hivi leo nimeombea nini? Huoni ulichoomba na umefunga. Because your mind has been distorted. Akili yako imekuwa inapiga mbio huku na kule, haina utulivu. Ni akili ya Kaini, haina kikao. Is vagabond spirit. Vagabond spirit ni roho ya uzurulaji. Ujue unaweza ukakaa hapa lakini umezurura. Unaweza ukasema kwamba ninaenda kwenye maombi ukajifungia ndani, lakini ulishaenda Singida, ukatoka ukaenda Mwanza, ukarudi kule shule ya msingi ulipokuwa unasoma, unazurura tu. Naona unachokifanya. Bora ungekuwa unazurura, kuna vitu unaviataka. Akalitupa kwa kombeo, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Akaanguka chini. When your mind is attacked, kuanguka ni lazima. Akili yako ikishambuliwa, lazima anguko litafuata. Sababu akili ikishambuliwa, hutajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, hutajua mapenzi ya Mungu ya kupendeza, na hutajua mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Kwa hiyo kuna mahali unatakiwa usiende, utaenda. Kuna watu unatakiwa usifanye nao biashara, shetani atawaleta ndio utafanya nao na watakufilisi. Because of what? Your mind has been targeted. Kwa hiyo anguko la mtu aliyopigwa kwenye uso wake, kwenye kipaji cha uso, kwenye akili, ni anguko baya sana. Ni anguko baya sana. Yamkini naongea hapa na watu ambao wameshashambuliwa akili zao, wameshambuliwa fahamu zao, hawajui hata mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao ni mambo gani. Any distraction, first target your head. Na Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Ujue katika mahali pamoja, kanisa la mahali pamoja, kichwa cha hilo kanisa ni mchungaji, alafu kichwa cha mchungaji ni Kristo. Kwa hiyo akipigwa mchungaji, when the pastor targeted, ujue aliyekuwa mfalme wa Israeli kipindi kile alikuwa ni Sauli. Sauli akapigwa kwenye kichwa. Unasema pastor, hilo andiko liko wapi? Do you remember kwamba siku moja Sauli alikuwa anapandisha mashetani. Akili yake imevurugika kwa sababu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Kuna kipindi pepo akawa anamvaa, anarukwa na akili kabisa, apiga, anapandisha. Alafu akawa anaitwa Daudi kuja kupiga kinubi, na roho mbaya iliyokuwa ndani ya Sauli ilikuwa inamwachia. Because when the king is targeted, the nation is targeted. Na ndio maana ili taifa letu lipigwe, anapigwa kwanza kiongozi. Nitampiga mchungaji na kondoo, nitampiga rais na kondoo atawanyika. Kila tunachokipitia hapa, kama tuna kichwa kizuri juu, vitu vyote vitaenda vizuri. Do you remember that time of John Pombe Magufuli kuhusu issue ya corona? Hivi kama kichwa chake kisingeamini neno la Bwana, hivi corona ilivyokuwa, wanasayansi wote wanasema ni hatari, lakini anasema ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, hofu ndio itakayokuua. Huyu mtu neno la Mungu, pumzi iliingia kwenye akili, akaamini kweli ya Mungu kuwa watu wangu sina haja ya kuwekea lockdown, wataendelea na biashara, makanisani wataenda, kila eneo wataenda, na Mungu akajitwalia utukufu. Hatujafunga makanisa, tunasali hadi leo. Corona ilikuja na imepita. Alikuwa ndo mtu anayeonekana dunia nzima inamtolea mfano. Mataifa mengine yanasema mbona rais wa Tanzania ameruhusu watu wake? Mbona rais wa Tanzania, nchi jirani tu ya Kenya ilikuwa na lockdown, lakini sio Tanzania. Unahitaji pumzi ya Mungu iingie ndani yako, alafu yajue hakika yaliyo mapenzi ya Mungu na makamilifu. Sasa tuwe makini, vichwa vya familia kama mme na mke, kama mmeshambuliwa kichwani, hiyo familia haiwezi kwenda. Haiwezi kwenda. If you are targeted in your mind, no matter what, haijalishi corona itakuja kwenye ndoa yako, itakuja kwenye mahusiano ya ndoa yako, itakuja kwenye mahusiano ya uchumi wako. Nataka nikwambie, you need to be strong as JPM. Alafu umwambie adui, hata ili pito ni kama mafua tu. Tukitoka hapa tutang'aa kama dhahabu. Hata kama mume wangu simuelewi sasa hivi, lakini shetani ninakupa wiki mbili tu. Huyu mwanaume atakuja na atajibebisha kwangu kuliko jana. Kwa sababu I'm the queen of this house. Lakini shida nini kinachokufanya na wewe una panic? Pumzi. Kwa sababu akili yako imefungwa, kwa hiyo pumzi ya Mungu haiwezi kupata nafasi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, pumzi ya Mungu ndio inaruhusu sauti ya Mungu ipenye kwenye akili yako. Labda nikwambie kuna andiko moja katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2. Ufunuo wa Yohana sura ya 3, mstari wa 20 hadi wa 22. Nikuonyeshe kitu kimoja. Mimi akili yako ikaa sawa sawa, unaweza kumfanyia Mungu ibada na unaweza kufanya chochote. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 20 hadi 22. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula chakula pamoja naye, naye pamoja nami. Taanza hapo kwanza. Tazama nasimama nini? Please preach with me. Nasimama wapi? Nafanya nini? Nafanya nini? Mungu amesimama kwenye mlango wa ufahamu wako, anabisha. Sasa ngoja nikwambie tafsiri yake. Hivi mtu akigonga ngo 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 ngo, Biblia inasema na I knock but if somebody here. Kwa hiyo hatusikii kugonga kwake, katika kugonga kwake tunaisikia sauti yake. Ngoja nikwambie. Okay, nyumbani kwako umefunga mlango, mimi nimekuja na hujui kuwa mimi ni pastor, na sisemi hodi, nagonga tu. Lakini Ufunuo wa Yohana anasema ye Mungu anakuja anagonga, lakini anasema mtu akisikia sauti ya Mungu, sio sauti ya kugonga. Maana yake kuna kipindi Mungu anagonga, katika kugonga ndani yake kuna sauti zaidi ya kugonga.
Unaweza kupata ajali, ukitazama ajali unaweza ukajua ajali, kumbe kuna sauti ndani ya ile ajali. Okay. I'm preaching very bad thing. Naongea vitu vigumu sana na sidhani kama naeleweka. Unaweza kuunguza mboga ukajua umeunguza mboga kiuzembe, kumbe ni sauti ya Mungu katika kuunguza mboga, ya kwamba kuna kitu kinaenda kuungua katika maisha yako. Lakini kama akili yako imefungwa na haina pumzi, hauwezi kudetect, hauwezi kujua kuwa hii ni sauti ya Mungu. Kuna kanisa moja sehemu fulani, watu walikuja wakavunja mlango kwenye kanisa. Watu wakajua kwamba ni wezi tu walikuja kuvunja mlango, lakini haikuwa wezi, ilikuwa ni sauti ya Mungu. Kumbe Mungu alikuwa anasema ndani kuna mtu aliingia, alikuwa anajifanya ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, lakini yule mtu alikuwa na mashetani, alikuja kuvunja kanisa, kuharibu kanisa ili watu watoke kanisani. Kwa hiyo baada ya ule mlango kuharibika, haikuchukua wiki mbili, kanisa lilivurugika vibaya sana, likaondoka. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wako busy kutengeneza mlango, wakashindwa kujua ile ilikuwa ni Mungu anagonga ili wasikie sauti zaidi ya kugonga. There is something happen in your life. Kuna kitu kimetokea katika maisha yako, lakini wewe unakitazama hicho kitu wakati kuna sauti ya Mungu katika hicho kitu. Oh. Mungu nisaidie hawa watu wanielewe. There is a voice of God in every signal. Hivi mtu akikwambia akifanya hivi, maana yake nini? Maana yake ni kama nimekupuuza. Sasa ukisema tu alirusha mkono, ukashindwa kujua sauti iliyojificha katika hiyo lugha. Maana yake mtu akifanya hivi ameshakwambia maneno yote. Huna maana, mjinga wewe, hunifai, hujielewi, mshamba tu. Lakini wewe unasema tu alitupa mkono. Ndio hapa anasema tazama nasimama mlangoni. Kuna mambo muda mwingine mchungaji naweza nikayazungumza hapa. Kama akili yako ina pumzi, unaweza ukasema haya sio maneno, ili ni neno la Bwana. Na ukaondokana na kukuletea matokeo. Nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu, mimi ninabisha, nagonga. Sasa kuna uhusiano gani kati ya kugonga na kusikia sauti ya Mungu? Kwani angegonga si ningejua labda ni Mama Juma labda ni Mama Juma jirani yangu. Lakini kumbe ni Mungu. Huyu mtu alienda kufungua mlango, alijua kwamba simfungulii Mama Juma, sababu nimesikia kwa kugonga sio kwa Mama Juma, uko kugongwa ni kwa Mungu aliye hai. Haya maneno anayoniambia leo rafiki yangu sio maneno yake. Huyu rafiki yangu leo katumiwa na Mungu kusema na mimi. Anasema mtu akisikia sauti yake na kufungua mlango ataingia kwake. Akiingia kwake atafanya nini? Atakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ngoja nikwambie kitu kimoja hapo. Unaposikia sauti ya Mungu for the first time, Mungu anazungumza naye kitu fulani, ukikiamini, Mungu hakuchukui kwenda katika ulimwengu wake, anakaa katika ulimwengu wako. Anaongea lugha unayoongea wewe. Anaanza kuzungumza naye katika level yako. Kwa hiyo hata chakula ni wewe unayempikia, alafu yeye anakula. Sababu Mungu akija hapa hajasema nitapika chakula. Kasema nitaingia kwake nami nitakula chakula pamoja naye. Hicho chakula sio cha kwake, ni cha kwako. Ataanza kuongea lugha yako, lugha ya Kinyakyusa, lugha ya kina Mwakindi, ile ndio hiyo, hadi anashawishika sasa. Misi alikuwa bado kwenye lugha yake, alikuwa bado kwenye lugha ya mkomo ya kawaida, hadi alipofanikiwa kumshawishi akamtoa hapa. Nenda mstari unaofuata, utanielewa mbele. Yeye ashindaye na kuketi, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nitaketi pamoja naye na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Endelea mbele.
Yeye aliye nasikia asikie neno hili ambalo Roho asema na kanisa. Rudi 21. Sasa anasema hivi, akikaa na wewe, mstari wa 20 pale tuliposoma, atakuja kwako, atakula chakula chako ambacho umepika wewe. Lakini wakati yuko na wewe atakuwa anaendelea na mazungumzo. Atakuwa anakuambia sasa wewe ni zaidi ya unavyojiona. Ukikubaliana na yale mambo na ukashinda kila jaribu la kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu, Mungu anakuchukua katika level yake, anakutoa katika level yako ya ubinadamu, anakuingiza katika level yake. Anasema ukishinda nitakupa kuketi pamoja na mimi. Mara ya kwanza nilikuja nyumbani kwako nikaketi na wewe, that is your realm. Hiyo ni level yako, niliketi na wewe kwenye level yako. Lakini now because you understand me, nilivyokuwa na wewe ukawa unanielewa, ukawa unanitii, ukawa unanisikiliza. Sasa sitaki ukati hapo, ninakunyanyua, ninakupeleka katika level yangu. Nitakupa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Na unajua katika kiti cha enzi kuna mana iliyofichwa. Mimi ataanza mwenyewe kukupikia chakula cha mbinguni. Hautampikia na kumkaribisha, yeye ndio atakupa mkate wake uzima aliyouandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody? Mungu alipoenda Misri kuwaokoa wana Israeli, Biblia inasema Mungu kwa mkono wake walio hodari ndio aliwatoa. Lakini Mungu hakunyoosha mkono, by the way, walimuona Musa. Kwa hiyo mkono wa Mungu ulishuka katika ubinadamu wao ili awatoe pale. Walipokuwa jangwani, Mungu akajitambulisha sasa, akaanza kuwapikia chakula. Mara ya kwanza walipika wenyewe chakula. Unasema pastor, imeandikwa wapi? Unakumbuka Mungu anasema ya kwamba akawaambia wachukue mwanakondoo, wachinje mwanakondoo wa Pasaka, alafu wamle, wala wasimtokose bali wambanike, wale nyama yake. Mungu alikuja kula nao nyama katika level yao kwa sababu wamesikia wakati. Mtu akisikia ninapogonga na kunifungulia mlango, nitakuja kuketi na kula naye. Baada ya kutoka pale Mungu akasema sasa mmenielewa. Huku sasa mnapoelekea nitakuwa nawapeni chakula nilichokipika mimi mwenyewe. Easy to be understood. Kuna watu hapa wapo katika level ya kupika chakula kumkaribisha Mungu njoo tule. Lakini kuna wengine wako katika level ya kupikiwa chakula na Mungu na kupewa. Kwa sababu atakayeshinda ndio atakayekula hiyo mana iliyofichwa. Kumsikia Mungu kujitambulisha kwako kwenye maisha yako haina maana utapitia majaribu. Lakini ukiyashinda yale majaribu, kinachotokea Mungu sasa anakunyanyua, anakupeleka katika level yake. Na ndio pale unasema nimeketi pamoja na Kristo, na sio mimi ninayeishi bali Yesu anaishi ndani yangu. Chochote unachokisema wewe ni kama Mungu amesema. Huna haja ya kusema Bwana asema. Yaani wewe unayesema ndio Bwana mwenyewe. Watu ambao adui anataki akili zao. Anataki akili zao, anataki akili zao, anataki akili zao. Unapofungua kinywa chako kuomba, ndivyo mkono wa adui unaondoka kwenye akili yako. Shambulizi la adui linaondoka kwenye akili yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninatangaza kama kuhani katika maisha ya mtu huyu, yoyote yule anayeshambuliwa na nguvu za giza katika akili, kupokea mafundisho ya mashetani, kupokea taarifa za uongo, kutapeliwa na adui katika akili, kudanganywa, kuondolewa thamani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, ninasimama nikiachilia damu ya Yesu ikanene mema kwenye akili yake. Ninaondoa kila uongo, kila taarifa za madaktari, kila taarifa za ndugu, kila taarifa za marafiki ambazo Bwana zinakinzana na mapenzi yako katika jina la Yesu. Ewe adui uliyeweka mkono wako kwenye kichwa cha mwanamke huyu, kwenye ufahamu wa mwanamke huyu, kwenye akili ya mwanamke huyu, I command you right now, ondoa mkono wako kwenye kichwa chake, ondoa akili yako kwenye kichwa chake, ondoa utashi wako kwenye kichwa chake, ondoa maamuzi yako kwenye kichwa chake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye ufahamu wako, achilia damu ya Yesu kwenye akili. Amuru utulivu ndani ya akili yako, amuru utulivu ndani ya akili yako. Ruhusu pumzi ya Mungu kupita kwenye akili, ruhusu pumzi ya Mungu ipite kwenye akili, ipite kwenye akili, ipite kwenye akili. Fungua kinywa chako mtu wa Mungu. Hiki ni kitu very sensitive, very sensitive. Haijalishi wewe unakuja kanisani kila mara, lakini kama akili yako haina utulivu, utavamiwa, utateseka, utaishi maisha yasiyokuwa ya kwako. Open up your mouth, open up your mouth.
The blood of Jesus. Achilia damu ya Yesu kwenye akili yako. Achia damu ya Yesu kwenye akili yako. Achia damu ya Yesu kwenye akili yako. Pray, pray, pray. Endelea kuomba, endelea kuomba. Na kama uko mahali hapo hujampa Yesu maisha yako, au adui ameionea akili yako, sogea hapa mbele. I wanna pray with you. Umerudi nyuma na unahitaji kupokea chepeo ya wokovu tena. Chepeo ya wokovu katika kichwa chako. Just come in front. Njoo hapa mbele. I wanna pray with you. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Chepeo ya wokovu imeondoka. Kuna mtu unashambuliwa kwenye akili yako, una mashambulizi ya akili, hata usiku ulali, hata upate usingizi, hata una amani. Adui anakudanganya. Muda mwingine unaota ndoto za uongo zinazokupeleka katika uharibifu. Muda mwingine unadanganywa kirahisi kwa sababu akili yako imeshambuliwa. Just come, I wanna touch your head. Nitaweka mkono wangu juu ya kichwa chako na mkono wa adui juu ya kichwa chako utaondoka. Open up your mouth and pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Open up your mouth. Pray, pray, pray. Pray, pray. Mwache. Mwache, mwache. Pray, pray, pray. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes, Lord.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Fungua kinywa chako omba. Wewe uliyekaa huko omba zaidi.
E Bwana, tunaachilia damu yako kwenye akili zetu, kwenye ufahamu wetu, katika jina la Yesu.
Kuna watu akili zenu haziwezi kufanya maamuzi. Kuna watu akili zenu zinahamahama, zinapotea potea.
Tukapokea utulivu, tukapokea utulivu, na katika huo utulivu tunasikia sauti yako, na katika huo utulivu tunaweza kuumba jambo lao linakuwa, na katika huo utulivu, e Bwana, kama vile Roho wako aliyetulia juu ya vilindi vya maji, katika jina la Yesu Kristo natangaza kila mmoja mmoja wetu akapokea utulivu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akapokea utulivu kwa jina la Yesu kwenye akili zake, ili apate kuwa na maamuzi sahihi, ili apate kuwa na mtazamo sahihi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Akili ya kwako mwenyewe haina utulivu, haina utulivu, haina utulivu. Command your mind. Pray, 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 pray. Shana mama mama. Rekatalia. Receive the grace. Receive the grace. Take it in the name of Jesus. Pokea utulivu wa kiakili. Receive the grace. Receive the grace. Akili yako irejeshe, ufahamu wako irejeshe.
Kila roho za kuchanganyikiwa nazitangazia sasa hivi ndio mwisho wake kwa jina la Yesu.
I fix your mind. I fix your mind. I fix your mind.
I rebuke in the name of Jesus Christ every spirit of confusion.
I fix your mind by the blood of Jesus. By the blood of Jesus.
I rebuke it in the name of Jesus Christ.
By the blood of Jesus. I fix. May God fix your mind katika jina la Yesu. Akili yako irudi katika asili yako. Natangaza Mona Lisa kufunguliwa akili. Natangaza Mona Lisa kufunguliwa akili. Nanyunyiza damu ya Yesu katika akili yako na katika ufahamu wako. Pokea akili ya kiungu na ufahamu wa kiungu. In Jesus name. In Jesus name.